Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tutafakari kwa pamoja sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sherehe hii katika kanisa huwa inaadhimishwa Ijumaa baada ya kuadhimisha sherehe ya Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakuletea tafakari hii leo siku hii kutokana na kwamba makanisa mengi, kwa vile Ijumaa watu hawa wengi makanisani, nina imani makanisa mengi yataadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu siku ya Jumapili. Naomba tutafakari historia kwa ufupi, imekuwa kuwaje mpaka sherehe hii ikawepo katika kanisa. Mnamo mwaka 1246 Mtakatifu Lutgarda alitokewa na Yesu, na Yesu akamwambia amuombe neema yoyote aitakayo. Yeye Mtakatifu Lutgarda akaomba apate neema ya kuelewa lugha ya Kilatini ili iweze kumsaidia kuelewa maandiko matakatifu. Yesu akamjalia neema hiyo. Lakini pamoja na hiyo bado aliona anapungukiwa kitu fulani, na akawa amemwomba Yesu wabadilishane mioyo. Yesu akakubali, na kuanzia hapo Mtakatifu Lutgarda akawa na ibada ya pekee ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Huyu ni mtakatifu wa kwanza kuhusiana na historia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, sherehe tunayoadhimisha. Miaka 52 baadaye, mtakatifu mwingine kwa jina la Mechtildis Mkubwa, Yesu alimtokea akamwamuru Mtakatifu Mechtildis ampende kwa moyo wake wote na hasa katika sakramenti ya altare. Naye huyu mtakatifu akafanya kama Yesu alivyomwamuru. Na kwa kweli alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuwa na ibada ya pekee kwa moyo huu mtakatifu wa Yesu. Mtakatifu mwingine ambaye alipata maono makubwa na kutokea na Yesu, na hasa yeye mwenyewe ndiye alitoa mchango mkubwa kuhusiana na uanzishwaji wa sherehe katika kanisa, alikuwa Mtakatifu Margareti Maria Alacoque huko Ufaransa. Yeye alitokewa na Yesu mara kadhaa. Na Yesu hasa mwaka 1672 alipomtokea akamwambia kwamba inabidi watu wafanye ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na kwamba moyo wa Yesu uheshimiwe. Lakini zaidi ya hapo akamwambia kwamba awaambie watu na uongozi wa kanisa, watu wafanye matendo ya toba yakiwa ni fidia ya dhambi zetu. Na zaidi ya hapo wapokee Ekaristi Takatifu mara kwa mara, hasa Ijumaa ya kwanza ya mwezi, lakini wakiwa na mioyo safi. Lakini vile vile akamwambia kwamba kitu kingine, wawe na abudu Ekaristi Takatifu angalau saa moja kila Alhamisi. Kumbe mtakatifu huyu akawa na ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, na akawa ameutaarifu uongozi wa kanisa juu ya hilo. Na ndiyo maana mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 1899 Papa Leo akatekeleza maagizo ya kutolea ulimwengu wote kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na baadaye, baada ya kifo cha Mtakatifu Margareta Maria Alacoque, mashirika ya kitawa tu ndiyo yaliyoruhusiwa na Roma kuadhimisha misa maalum kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lakini kuanzia mwaka 1856 Papa Pius wa 9 aliruhusu kanisa Katoliki kwa jumla kuadhimisha misa maalum kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na siku ya kumbukumbu ya miaka 100 ya kuanzishwa kwa sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu iliyozinduliwa na Papa Pius wa 9, Papa Pius wa 12 akawaeleza Wakatoliki wote kwa kinaganaga sana kuhusu ibada hii katika waraka wake wa kipapa tarehe 15 Mei 1956. Kumbe kwa kifupi, hawa watakatifu naona walivyohusika na ibada hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na kwa kifupi basi tunaweza tukasema ibada hiyo kama nilivyosema, kutokana na uongozi na maono mazuri ya Baba Mtakatifu, ibada hii ikawa imeenea ulimwengu mzima wa Kikatoliki. Ndiyo maana unaona vipo watu mbalimbali wanaheshima kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, na ukienda katika parokia mbalimbali, makanisa mbalimbali, utakuta pia kuna chama cha kitume cha Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hiyo ndiyo historia yake kwa kifupi. Neno la Mungu linalotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 11 mstari wa kwanza b, mstari wa 3 mpaka wa 4 na mstari wa 8c mpaka wa 9. Somo la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 12 na mstari wa 14 mpaka wa 19. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 19 mstari wa 31 mpaka 37. Katika somo la kwanza, Mwenyezi Mungu anaongea na Waisraeli kupitia Nabii Hosea, akionyesha upendo wa pekee kwa wana wa Israeli. Anasema walipokuwa wadogo, walipokuwa taifa changa, kwa mapendo yake ya pekee aliwakomboa kutoka utumwani Misri, akawaleta nchi ya ahadi. Na anaahidi kwamba pamoja na kumkosea hapa na pale, yeye sio kama binadamu, ataendelea kuwapenda kwa mapendo yake ya kimungu. Kumbe tunaona, na hasa tunapoadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunapokumbuka matendo makubwa aliyotutendea Bwana wetu Yesu Kristo, kutufia msalabani, kutupenda upeo. Mungu hapa katika somo hili anaonesha upendo wake mkubwa kwa Waisraeli. Na Mungu ndivyo alivyo. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu ni huruma. Hata pale tunapomkosea kama Waisraeli anaowaongelea, yeye anatupenda. Kitu ambacho tunapaswa kufanya mimi na wewe ni kuja kwake, kunyenyekea, kutubu, na yeye anaendelea kutupenda. Somo la Injili nitakusomea linalotoka Injili ya Yohane sura ya 19 mstari wa 31 mpaka 37. Wayahudi, kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli. Naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, somo hilo la Injili tulilosikia linaeleza jinsi Yesu alivyochoma mkuki na mara ikatoka damu na maji. Tunaposherekea sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, kitu cha kwanza kinachojionyesha wazi kabisa ni mapendo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi binadamu. Alitupenda sana, upendo usiopimika, mpaka akawa tayari kutufia sisi kwa ajili ya dhambi zetu, ili aweze kutukomboa na maisha ya dhambi. Ndiyo maana hata Injili ya Yohane Yesu mwenyewe aliongea akasema kwamba hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Kumbe tunaposherekea hii sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, kitu kinachojitokeza wazi ni mapendo ya Yesu kwetu sisi binadamu. Na inatafakarisha zaidi kwamba mimi na wewe tunalo jukumu kwanza la kuheshimu Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini vile vile kurudisha mapendo yetu kwa Mungu mwenyewe, mapendo yetu kwa Yesu mwenyewe, lakini vile vile kurudisha mapendo haya kwa binadamu wenzetu. Na sasa tunaporudisha mapendo haya, si kwa maneno tu, bali kwa matendo, tunakuwa tumetekeleza tendo lililo jema ambalo tunampenda Mwenyezi Mungu kupitia hawa ndugu zetu. Na tunapotafakari haya, tunapofanya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, ni vyema tuangalie maisha yetu, vitu vichache ambavyo ni vya msingi kuvikumbuka siku ya leo. La kwanza, nadhani sisi wachungaji, mapadre na watu wengine wenye jukumu la kufundisha dini, lakini hata ninyi mlio wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunalo jukumu kubwa la kutangaza huu Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ukiangalia maparokia mengi, sehemu nyingi ukienda, utakuta wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu pengine ni watu wazima au wazee. Vijana ni kama wanasubiri wafikie umri wa uzee. Nadhani heshima hii kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kutangaza mapendo ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni jukumu letu sisi wote waamini, kuanzia mtoto mdogo kuelekea mtu mzima hata mzee. Lakini zaidi ya hapo, kitu kingine, watu ninyi waamini mnaosikiliza ujumbe huu, tujiunge na chama hiki cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, tuweze kutekeleza yale majukumu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwapatia wale watakatifu Lutgarda, lakini hasa zaidi Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, ya kuendeleza kutangaza habari njema juu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lakini zaidi ya hapo, tujiulize mimi na wewe katika maisha yetu ya kila siku, mapendo yetu yakoje? Inawezekana tunakosa mapendo ya kweli, au pengine wengine tunapata nafasi, tuko maeneo ya makanisani, lakini Ijumaa ya kwanza ya mwezi labda hatuendi kusali, au tunasali lakini hatufanyi kumbukumbu hiyo kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, au pengine kila Jumamosi ya kwanza kupokea Ekaristi Takatifu, pengine tunapokea Ekaristi Takatifu lakini hatuko katika hali iliyo nzuri kiroho. Ndugu yangu, nikuombe hayo yote tuyaweke moyoni, hayo yote tuyaweke katika akili zetu, lakini mwisho wa mwisho na kitu kikubwa zaidi, tuyaweke katika matendo yetu ya kila siku. Tutangaze ujumbe huu, neno la Mungu lizidi kuenea, na heshima hii kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu uzidi kuenea. Tumalize kwa salamu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Basi nizidi kukumbusha, kama hujajisajili au kusubscribe kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, bonyeza pale palipoweka subscribe, ili tunapotuma habari hizi za neno la Mungu uweze kupata moja kwa moja bila kuhangaika. Lakini vile vile share ujumbe huu, washirikishe wenzako katika makundi mbalimbali, ili neno la Bwana Yesu lizidi kuenea. Nikutakia kila lo jema na baraka za Mwenyezi Mungu, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.